Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, asante. Na kama ambavyo mtangulizi ametoka kuzungumza kuhusiana na ligi hii ya Veterans, itakumbukwa kwamba wakati wa utambulisho wa taasisi hii kuweza kupata usajili, utambulisho wao waliweza kufanyia hapa hapa TFF, kwa maana ya kwamba TFF pia kwa namna moja ama nyingine inaunga mkono wazo hilo zuri ambalo lilikuja katika mpira wa miguu. Kama ambavyo tunafahamu kwamba wachezaji wengi ambao wanakwenda kutumika katika mashindano haya ni wachezaji ambao wametumikia mpira wa miguu katika vipindi tofauti. Kwa hiyo kuna wakati unafika tunatamani kuona pia nini ambacho waliweza kukitoa mchango wao katika mpira wa miguu wakati wakicheza. Kwa hiyo ni wakati mzuri ambao tunakwenda kushuhudia vipaji ambavyo tayari vilikwisha kuwepo katika mpira wa miguu na sasa hivi wengine wanaendelea kujihusisha kwa karibu zaidi na mpira wa miguu. Wengine wanajihusisha lakini wanaendelea pia na mambo yao mengine. Ni waombe veterans ambao wanashiriki katika mashindano haya. Tunafahamu kwamba mpira wa miguu upo kwenye damu zetu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakwenda kuona viwango vizuri zaidi. Kwa mfano hapa Innocent Njovu, mmoja kati ya watu ambao ukiwataja enzi hizo, mmoja kati ya mameneja ambao walipita kusema kweli wakiwa wamefanya kazi nzuri kabisa. Natarajia kuona vile vitu ambavyo tulikuwa tunaviona huko nyuma, basi tuone uzoefu wake uko namna gani katika mpira wa miguu. Mohamed Hussein wakati akicheza, tunaona namna ambavyo alikuwa akifunga magoli, na sasa hivi watu wengi wanatoa reference ya kwamba Mohamed Hussein magoli yake katika ligi kuu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakwenda kuona kwamba nini ambacho alikuwa akikifanya. Kaka yangu Ken Mkapa wakati wake pia vile vile tulikuwa tunaona namna ambavyo anacheza kwenye klabu lakini kwenye timu za taifa. Nimeona usajili katika klabu mbalimbali hapa. Kusema kweli inakumbusha vitu vingi zaidi. Kwa hiyo tuwaunge mkono wenzetu hawa na mashindano haya ambayo wamekuja nayo ama ligi hii ambayo wamekuja nayo, ambayo kusema kweli nia bado ni ile ile katika kuendeleza mchango katika mpira wa miguu, kwamba kupitia kwao pia uzoefu ambao wamekuwa nao katika mpira wa miguu, maanake tutavuna pia vitu vingi kutokea kwao katika mpira wa miguu. Kwa hiyo wale ambao watapata nafasi mechi hizo zinapokuwa zinachezwa, basi twende tukaone ni namna gani ambavyo wanakuja hawa veterans, burudani, lakini pia vile vile ushindani unakuwa namna gani, kwa sababu ni wachezaji ambao wamekutana mara tofauti katika klabu tofauti. Kwa hiyo sasa wanakwenda kukutana wakiwa katika umri ambao pia ni tofauti. Kwa hiyo tunatarajia kuona ushindani, tunatarajia kuona burudani kubwa wakati timu hizi zitakapokuwa zinacheza. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niseme kwamba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, sisi kwetu tunapenda kuona mpira wa miguu unapochezwa mara kwa mara katika sehemu tofauti. Tunaamini kwamba ladha na ushindani ambao tutakwenda kuupata kutoka katika maveterans hawa katika ligi hiyo ambayo inakwenda kuanza rasmi katika msimu wake wa kwanza, basi kuna vitu vingi ambavyo tutaweza kujifunza, lakini kuna vitu vingi pia tutaweza kuvipata kutoka katika ligi hiyo. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba TFF iko bega kwa bega na wote ambao wamekuwa wakishiriki katika maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri ndugu zetu veterans kupitia taasisi yao na hiyo ligi yao ambayo inakwenda kuanza, wakianza na huo mchezo wa ngao ya jamii, na tutaendelea kutoa ushirikiano kwao kwa jambo lolote ambalo litakuwa likihitajika, kama ambavyo tumekuwa nao bega kwa bega nyakati zote ambazo wamekuja mpaka wanafanya usajili wa taasisi yao na mpaka wanakwenda sasa kuanza ligi yao hiyo ya veterans. Niwatakie kila la heri washiriki wote, wachezaji. Naamini kwamba tunafahamu masuala muhimu katika mpira.
Wa miguu bado tunaendelea kuyakumbuka. Naamini kwamba kupitia wachezaji pia tutapata mafunzo makubwa kutokea kwao, namna gani ya nidhamu pamoja na mambo mengine. Katibu wa taasisi ya Tanzania Veteran Sports Promotions, ndugu yangu ASP Hashim Abdallah, ni washukuru kwa kuweza kuishirikisha TFF kwa kiasi kikubwa, na tuwatakie kila la heri katika ligi yenu ambayo mnakwenda kuianza.
Asante sana.
Asante sana. Nafikiri kwa ndipo hakuna maswali.
Ndugu wanahabari, habari za mchana. Sasa hivi ni mchana kwa sababu sijanywa chai. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru nyinyi wanahabari ambayo ni kiungo kikuu cha kuweza kufikishia habari wa Tanzania nini kinachoendelea. Kwa hiyo niwashukuru wote, niwashukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu chini ya Rais Wallace Karia. Nishukuru Wizara ya Michezo pamoja na BMT kwa kuweza kukubali na kutoa kibali cha kuweza kuanzisha mashindano hayo. Leo hii hatuna mambo mengi, ni zaidi ya mambo ambayo tunaenda kuyazungumza, ni mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kuanza kwa ligi kuu yetu, lakini jambo jingine ni ngao ya jamii ambayo inapelekea ndiyo ishara ya kuanzisha kwa ligi yetu ya maveterans. Vile vile tumeshapanga utaratibu ambao tutakuja kuelezea ratiba nzima ya ligi kuu yetu. Lakini tuanze na ngao ya jamii inawakutanisha kina nani? Ngao yetu ya jamii tunategemea kucheza tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 katika uwanja wa KMC muda wa saa 10 jioni au saa 10 alasiri. Timu zinazokwenda kucheza ni Yanga Veterans pamoja na Simba Veterans. Ndio maana hapa mmewaona leo wawakilishi wao wako mbele, ambao leo tutawagaia leseni za wachezaji wao pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza la ufunguzi wa ligi yetu. Kinachofuata ni ratiba ya ligi kuu. Ratiba ya ligi kuu ya maveteran tunategemea itaanza tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025. Ratiba hii ina makundi makuu matatu. Tuna timu za mikoani ambazo kundi lenyewe ni kundi C ambayo tuna Moro Veterans, tuna Moro Stars Veteran, kuna Reli Family, kuna Ilula, kuna Nyanyembe na Igembe Nsabo. Hili ni kundi ambalo watacheza home and away, kwa hiyo watafuatana. Lakini makundi yaliyobakia yote ni timu za Dar es Salaam, yako makundi mawili kati ya matatu. Kundi la kwanza, kundi A ambayo ni Simba Veterans, Mango Garden, Uhuru Veteran. Hii Uhuru inatoka mkoa wa Kilimanjaro na yenyewe itakuja kucheza na itafuata huko kwao, home and away. Kuna Azam Veterans, kuna Ilala Veteran na kuna Kibada Veterans. Kundi jingine kundi B, kundi lina Yanga Veteran, kuna Temeke All Stars, kuna Mango, kuna Mipango Veterans, kuna Baruti, Galatsco na Buguruni Veterans. Haya ndio makundi matatu ambayo nilianza na la C nikaja na A na la B ambao watacheza home and away. Kwa kila timu itakuwa na kiwanja chake cha nyumbani. Ratiba hii imezingatiwa sana kipindi ambacho ligi kuu yetu itakuwa imesimama na tutaicheza kati ya Jumamosi na Jumapili. Unajua miongoni mwa maveterani wengine ni watumishi, kwa hiyo tumeipanga kuchezwa kwa weekend tu kwa sababu tutoe nafasi siku zile za kazi, wengine waendelee na shughuli za kijamii. Pia ligi yetu itakuwa na dirisha dogo la usajili ambalo tunategemea litafunguliwa rasmi dirisha dogo tarehe 16 mwezi wa pili mpaka Machi 1, 2025. Kwa hiyo tunaruhusu pia kwamba kama mtu atatolewa ataingizwa mwingine. Usajili wetu ni kuanzia minimum ni wachezaji 25, maximum ni wachezaji 40. Kwa hiyo unaruhusiwa kuchezesha kuwepo mpaka wachezaji 40. Na hiyo ni kikanuni, na tulikaa na vikao na viongozi wa vilabu kujadili hizo kanuni, na katika hao tumeruhusu wachezaji wa umri ya miaka 35 kuwepo watano tu. The rest watakuwa kuanzia 38 mpaka mwenye uwezo wa kucheza, hata mwenye uwezo wa miaka 100 anaweza akacheza. Vile vile ligi yetu itachezeshwa na waamuzi ambao waliotambulika na shirikisho la mpira wa miguu, na mratibu mkuu wa ligi yetu atakuwa ni yule yule ambaye anaratibu ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo Bwana Ndagala kama NBC, samani off record jamani.
Sija nikashtakiwa. Kwa hiyo Bwana Ndagala ndio atakuwa amebeba jukumu la kupanga waamuzi. Waamuzi hao ni wale ambao at least wana uwezo wa kuchezesha, walisha retire lakini wana uwezo bado wa kuchezesha, wanafanya mazoezi. Kwa mfano uko mingi tu mnaweza mkajua, tuna Chacha yule wa Arusha, kuna Sanya Morogoro na wengine, lakini pia kina Hamis Chang'walo japo hajaondoka lakini bado ana umri mkubwa. Kwa hiyo tuna waamuzi wengi ambao tunaweza wakutusaidia kuchezesha ligi yetu. Sababu kuu kwamba tayari tumeona na wao wapate nafasi kwamba wajiunge wasio wapweke kuliko kuweza kuwatumia waamuzi walio active. Kwa hiyo hilo ni sehemu ya waamuzi. Kwa hiyo jambo jingine kubwa ambalo tutaenda kulifanya ni kugawa leseni kwa timu zetu mbili na kwa timu ya simu ni Yanga na Azam. Kwa hiyo kama kuna machache labda nirudishe tena kwako.
Na nadhani kwa sababu Hashimu hapa, kama kuna mtu ana swali hapo kwa mwingine kwanza kabla tujahamisha mic kwa wengine, au kama kuna mtu ana swali kwa mwakilishi wa TFF ndipo wewe unaweza kuuliza swali.
Kwa mpango nimeishia hapa.
Kwa upande wa Simba Veteran tumejiandaa vizuri kwa ajili ya ligi hii, na hata ukiangalia kwenye upande wa usajili tumejaribu kusajili wale wachezaji waliocheza Simba kwa mafanikio makubwa. Tumesajili wachezaji wengi tu na nategemea watakuja kukuonyesheni kitu ambacho watu wengi hapa mliokuwepo hamjawahi kuona. Maana ukiangalia kwa upande wa nyuma kuna wachezaji ambao nadhani mlikuwa mnamsikia tu, kuna Mustafa Oza, kuna George Masatu, kuna Jerry Santo, kuna Saidi Koko, au nadhani mmewasikia. Alafu ukija kwa mbele kuna Dua Saidi, kuna Machupa, wako wachezaji wengi tu ambao tumewasajili, tunategemea watakuja kufanya mchezo mzuri, na Yanga wanatufahamu. Mara mwisho tulikutana nao sehemu pamoja na nani zao tukawapiga kimoja tukamaliza mchezo. Kwa hiyo wanatujua vizuri sana. Asanteni.
Sana ndugu watangazaji na wanahabari, na nashukuru sana kwa uongozi mzima waliofanya hili jambo mpaka likawa jambo. Mimi nasema sisi tumejiandaa vizuri. Unajua siku zote unapoanza safari, safari inakuwa ngumu sana, lakini kwetu sisi safari hii nadhani itakuwa rahisi sana. Bwana Njovu hapa kasema wametupiga goli moja kule Arusha, lakini unajua siku zote nyumba inaanza msingi mzuri. Kwa hiyo mimi nasema sisi msingi wetu tumeuweka vizuri na hatuwezi kusema hapa kwa waandishi wa habari, na yeye unajua hawa wanapenda sana mambo ya uchawi. Kwa hiyo mimi nasema tumejipanga vizuri na mechi itakuwa mzuri hiyo. Mimi naomba tu washabiki wetu waje kwa wingi sana na wapenzi wetu wa Yanga. Kwa hiyo asanteni sana. Namkaribisha ndugu wangu au kakaangu hapa Ken Mkapa.
Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kufika na kuja kujua kilichoandaliwa na viongozi wetu wa Tanzania Promotion kwa ajili ya ligi yetu ya veterani. Sisi kama Azam hatuna maneno mengi kwa sababu tunaeleweka, ni timu bora ambayo tuna wachezaji wengi ambao walipita kwenye hii timu na pia tuna baadhi ya wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Tunahitaji ndugu zetu waandishi mje kuona Azam tumejipanga vipi, na sisi kwa hakika kabisa tumejipanga vizuri kwa ajili ya ligi hii. Nafikiri tuwape ruksa ya kukaribia katika uwanja wetu wa nyumbani ambao uwanja unaogopewa na timu nyingi hapa kubwa kubwa. Nafikiri hata hii watu watahama. Kwa hiyo nawaomba waandishi mje kuona Azamu tumejiandaa vipi. Asanteni sana. Nikiondoa watendaji wetu wakuu na CEO Abdulkarim Popat na mwenyekiti wa timu Nasoro Idrisa na mimi mmoja wapo ndo captain wa mwanzo wa hii Azam FC kabla ya kuja hao kina Gray. Mimi ndo niliwapa kijiti. Mimi naitwa Mbaraka Shabani almaarufu Cantona. Wasionijua watakuja kuniona. Umri mkubwa lakini kazi chafu ninayo.